Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa katika maadhimisho ya siku ya Ukimwi duniani hii leo tunamulika harakati za wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini Nigeria za kuhakikisha unyanyapaa waliopitia hauwakumbi watu wengine.
Zamani familia yangu ilininyanyapaa, lakini sasa ninaweza kukabili unyanyapaa na ninausigina kwa miguu yangu.
Na je, wafahamu maana ya msemo wa harusi imejibu, andaa meza? Je, pengine waitumia ndivyo sivyo? Basi ambatana nami hadi mwisho katika kipengele cha kujifunza Kiswahili. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe mosi mwezi Disemba mwaka 2022, siku ya mwanzo wa mwezi, hali kadhalika siku ya ukimwi duniani. Nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote, ambapo leo katika mada kwa kina tunamulika harakati za kutokomeza ukosefu wa usawa katika kupata matibabu dhidi ya virusi vya ukimwi barani Afrika, hususan nchini Nigeria. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Umoja wa Mataifa umetoa ombi la dola bilioni 51.5 kwa ajili ya kusaidia watu milioni 230 mwakani 2023, watu ambao wameelezwa kuwa ukingoni kwani wana uhitaji mkubwa wa msaada wa kibinadamu. Ombi hilo lililotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, limeweka rekodi kwani ni zaidi ya asilimia 25 ikilinganishwa na mwaka huu, na litaenda kusaidia watu walio hatarini zaidi katika karibu nchi 70 ulimwenguni kote. Mkuu wa masuala ya kibinadamu na mratibu wa misaada ya dharura wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema ombi linaonyesha ukweli kwamba idadi ya watu wenye uhitaji ni milioni 65 zaidi ya ilivyokuwa mwaka huu. Ikiwa leo ni siku ya ukimwi duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake kwa ajili ya siku hii ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe mosi Disemba, amesema ili kumaliza ugonjwa huo lazima kwanza kukomesha ukosefu wa usawa ambao unakwaza hatua za kusonga mbele katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu unaohatarisha maisha ya watu ulimwenguni kote.
To end AIDS, we must end the inequalities that are blocking
Ili kuumaliza ukimwi, lazima tukomeshe ukosefu wa usawa unaozuia kusonga mbele.
millions more new infections and millions more. So in this World AIDS Day, we are calling out in one voice inequalities that are blocking today, risk millions more new infections and millions more deaths.
Leo tunahatarisha mamilioni zaidi ya maambukizi mapya na mamilioni ya vifo zaidi. Kwa hiyo katika siku hii ya ukimwi duniani tunatoa wito kwa sauti moja: weka usawa.
So in this World AIDS Day, we are calling out in one voice, equalize.
Bwana Guterres amekumbushia kuwa ulimwengu umeahidi kumaliza ukimwi ifikapo mwaka 2030, lakini wanadamu wako nje ya njia ya kuelekea kutimiza lengo hilo. Kwa hiyo inabidi kuchukua hatua za pamoja, ikiwemo kuongeza rasilimali fedha ili kufanikisha upimaji na matibabu yaliyo bora. Na tukisalia na masuala ya afya, kupungua kwa maendeleo yaliyopatikana katika muongo mmoja uliopita dhidi ya vifo vya uzazi na watoto wachanga kunatabiriwa barani Afrika, kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO iliyotolewa leo. Ripoti hiyo, ramani ya takwimu za afya Afrika kwa mwaka 2022, imetathmini maeneo 9 yanayohusiana na lengo namba 3 la maendeleo endelevu kuhusu afya na kugundua kuwa kwa kasi ya sasa uwekezaji zaidi unahitajika ili kuharakisha maendeleo kufikia malengo hayo, na miongoni mwa magumu zaidi kufikiwa ni kupunguza vifo vya uzazi. Ripoti inasema Afrika kusini mwa jangwa la Sahara inakadiriwa kuwa wanawake 390 watakufa wakati wa kujifungua kwa kila vizazi hai 100,000 ifikapo mwaka 2030. Hii ni zaidi ya mara 5 zaidi ya lengo la ajenda ya mwaka 2030 la vifo vya chini ya 70 vya uzazi kwa kila vizazi hai 100,000, na iko juu sana kuliko wastani wa vifo 13 kwa kila watoto 100,000 wanaozaliwa hai iliyoshuhudiwa barani Ulaya mwaka 2017. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa kutusomea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili na tunakwenda Tanzania kupata ufafanuzi wa matumizi ya misemo na faida zake katika lugha ya Kiswahili. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, ikiwa leo ni siku ya ukimwi duniani. Ripoti mbalimbali zilizotolewa kuelekea siku hii kuhusu hali ya maambukizi ya ukimwi duniani zinaonyesha pengo kubwa la ukosefu wa usawa kati ya wanaopata huduma na wasiopata huduma, na hali ni mbaya zaidi kwa wanawake na watoto. Ni kwa kuzingatia ripoti hizo za mashirika ya Umoja Mataifa, lile la kuhudumia watoto UNICEF na lile la kukabiliana na ukimwi UNAIDS, mada yetu kwa kina inaangalia changamoto na harakati za wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi au VVU za kuhakikisha watu wengine wenye VVU wanapata huduma na hivyo kusaidia kuongeza ustawi wa maisha yao na wakati huo huo kupunguza maambukizi mapya. Tunajikita kabisa nchini Nigeria, moja ya nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, ambako ripoti inasema hali si shwari ya maambukizi. Msimulizi wetu katika makala hii iliyoratibiwa na UNAIDS ni Thelma Mwadzaya.
My name is Grace Amodu.
Ni Grace Amodu huyu, mchechemuzi wa chama cha kimataifa cha wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi ICW na mfamasia wa kijamii nchini Nigeria, akianza mada yetu kwa kina akisema kuwa anaishi na virusi vya ukimwi VVU.
I'm HIV positive. I got to find out about my status when I was 7 years old, and I've been on medication since then. I have two children who are actually negative, and I'm living fine. I'm still on my medication. I got to find out about my status when I was 7 years old, and I've been on medication since then.
Anasema alifahamu kuhusu hali yake ya kuwa na maambukizi ya VVU tangu akiwa na umri wa miaka 7 na tangu wakati huo amekuwa na kunywa dawa.
I have two children who are actually negative, and I'm living fine. I'm still on my medication.
Akiwa ameshikilia simu yake kiganjani ikiwa picha za watoto, mmoja akionekana kuwa na chini ya umri wa miaka 2, Grace anasema,
I'm actually a pharmacist where we go to the hospital to get drugs from the hospital and give. I have two children who are actually negative, and I'm living fine.
nina watoto wawili ambao hawana maambukizi ya ukimwi, ninaishi vizuri na bado ninaendelea kutumia dawa.
I'm still on my medication. I'm actually a community pharmacist where we go to the hospital to get drugs from the hospital and give to.
Grace katika video ya UNAIDS anajitambulisha jukumu lake akisema,
I'm actually a community pharmacist where we go to the hospital to get drugs from the hospital and give to the patients who are maybe they are not able to come to the hospital to access their drugs due to maybe they don't have transport fare, or they are far away, or due to the stigma in the hospital.
mimi ni mfamasia wa kijamii ambapo tunakwenda hospitalini tunachukua dawa na kupatia wagonjwa ambao hawawezi kufika hospitalini kuchukua dawa zao, pengine hawana usafiri au wanaishi mbali au kwa sababu ya unyanyapaa hospitalini. Kwa hiyo tunachukua dawa na kuwafikishia nyumbani.
So we take these drugs down to their doorstep and give it to them.
Kwa kile afanyacho, Grace anaeleza, tunapaswa kuwezesha watu hawa watambue kuwa kuishi na virusi vya ukimwi hakuondoi ubinadamu wako.
We need to make these people understand that you being HIV positive is not making you less of a human. You are also a human being and you deserve equal rights.
La hasha, bado ni binadamu na unastahili haki sawa.
Yeah. I just want to encourage young people out there that you can be whatever you want to be, not minding your status.
Na kisha anatamatisha na ujumbe kwa vijana ya kwamba unaweza kuwa mtu yeyote unayetaka kuwa bila kujali hali ulionayo. Ripoti iliyotolewa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, nchi za Afrika Magharibi na Kati zinashuhudia ongezeko la maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na hivyo kuweka hatarini maisha ya watoto ambao hawajazaliwa. Dr. Akudo Takpeazu, mkurugenzi na mratibu wa kitaifa wa mpango wa kudhibiti ukimwi na magonjwa ya zinaa nchini Nigeria, NASCP, anafunguka kile wanachofanya.
Our first point is to
Kipaumbele chetu cha kwanza ni kubainisha maambukizi hayo yanatoka wapi, ambayo ni mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 2 iliyopita tumefanya kazi kubwa. Kwanza kujaribu kutambua na kuelewa ni wapi wanawake hao wote wanakwenda kwa ajili ya kujifungua watoto wao na iwapo wanapata huduma kabla ya kujifungua, na tukabaini kuwa idadi kubwa ya wanawake hawapati huduma kwenye vituo vinavyotakiwa. Kwa hivyo basi, taarifa hizo zimeunda mkakati wetu mpya, na mkakati wetu mpya ni kwenda kusaka wanawake kokote kule waliko.
find the women wherever they are.
Akichambua kile kinachochochea changamoto ya virusi vya ukimwi zaidi kukumba wanawake nchini Nigeria, mkurugenzi mkazi wa UNAIDS nchini humo Leopold Zekeng anasema,
What is happening in Nigeria is a demonstration of the inequalities in terms of access to PMTCT services, in terms of access to PMTCT services between pregnant women who have access and those who do not have access to PMTCT services.
Kile kinachoendelea nchini Nigeria ni dhihirisho la ukosefu wa sawa kwa minajili ya huduma za kupunguza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kati ya wanawake ambao wanapata huduma hiyo na wale ambao hawana huduma hiyo ya PMTCT.
UNAIDS katika ripoti yake mpya inasema kuwa ubaguzi, unyanyapaa na uharamishaji wa mapenzi ya jinsia moja vinagharimu maisha na kuzuia ulimwengu kufikia malengo yaliyokubaliwa ya ukimwi. Stella Ebe, afisa afya ya umma huko Abuja, mji mkuu wa Nigeria, anaishi na virusi vya ukimwi na hakukubali unyanyapaa kukwamisha harakati za kunusuru wengine wanaoishi na virusi hivyo. Akiwa kituo cha afya akitoa huduma kwa wagonjwa, anasema.
As I am a woman living with HIV,
Kama mwanamke ninayeishi na virusi vya ukimwi, nafahamu machungu ya kuishi na virusi hivi. Nafahamu changamoto na sitaki watu wapitie kile nilichopitia kwenye eneo la unyanyapaa. Zamani familia yangu ilininyanyapaa, lakini sasa ninaweza kukabili unyanyapaa na nina usigina kwa miguu yangu.
stigma under my
Bi Ebe ambaye pia ni mwanachama wa ICW na mnasihi kwa akina mama wanaoishi na VVU anatamatisha akisema,
and even 7,000 patients,
Hata wagonjwa zaidi ya 7,000 ninaohudumia kwenye kituo cha Mararaba, ninawajengea uwezo wa kukabili unyanyapaa. Ninatumia hali yangu nayoishi nayo kuweka tabasamu kwenye nyuso za watu wanaoishi na VVU, na ninajiweka mwenyewe kwa sababu nafahamu avae viatu ndiye afahamuye vinavyombana.
sasa wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi wanajitoa kimasomaso kunusuru wengine, lakini changamoto ni rasilimali, na ndipo mkurugenzi wa chama cha kimataifa cha wanawake wanaoishi na virusi vya ukimwi kanda ya Afrika Magharibi, Assumpta Reginald, anafunguka.
We as women living with HIV
Kama wanawake tunaoishi na virusi vya ukimwi, tunataka kuona rasilimali nyingi zaidi zikielekezwa kwenye mashirika ya wanawake. Hii ni kwa sababu kuna kazi nyingi ya kufanya, hata kupitia ukatili wa kijinsia na maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Lakini mashirika ya wanawake hawana fedha za kutosha.
are not having funding.
Shukrani sana Thelma Mwadzaya, na zaidi ya yote UNAIDS na wadau wote katika harakati za kuondoa ukosefu wa usawa katika kutoa huduma dhidi ya ukimwi. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla. Huyu ni mhadhiri mwandamizi katika Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Anatoa ufafanuzi wa matumizi ya misemo, faida yake, na bila kusahau anatoa mifano.
Katika Uswahili kuna misemo mingi sana, na baadhi ya misemo hii imekuwa ikitumika kuficha au kueleza kitu kwa ufupi sana, lakini kwa maana pana zaidi. Lakini inapoficha jambo ambalo linahitaji staha au stara, inakuwa na maana nzuri zaidi, na hasa kama wazungumzaji wana nasaba au kama hawana nasaba, basi wamepishana umri. Msemo kwa mfano, andaa meza, haukusudii kusema mtu aitengeneze meza au aifanyie meza usafi. Hapana, inamaanisha kwamba meza hiyo itayarishwe kwa maana ya chakula kiwepo mezani ili watu waweze kula. Lakini tuna msemo harusi imejibu. Katika msemo huu pia watu wengi wameutafsiri vibaya, wakimaanisha kwamba bibi harusi amepata ujauzito. Lakini msemo huu hasa kwa wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili walikuwa wakikusudia kueleza juu ya bibi harusi kuwa bikira.
Shukrani sana Bwana Onni Sigalla kwa ufafanuzi wa misemo hiyo miwili, wakati huu ambapo nami inabidi ni kaandae meza. Basi wakati ni ukuta, wamesema wahenga, na kunja jamvi hadi Jumanne ya wiki ijayo. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nakutakia amani na kwaheri kutoka NewYork.